Hapa pe tumefika, najisikia vizuri pale tumefika, na ilikuwa ngumu sana kupita region ya Nyanza kwa sababu kupitia timu kama Nyakach ni kama umepita katika timu kubwa kabisa, na tumefurahia sana, tuliepuka kuwa washindi na afadhali tume represent Nyanza kule Kakamega. Nawashukuru coaches wetu sana, Coach Orege ambaye ametusaidia sana kutupatia motisha kila pahali, Coach Daniel Ochieng, Coach William wawili wote ambao ni coaches wetu, na support pia kwa fans wetu ambao ni walimu wetu, wanatupatia motisha kila pahali tunaenda.
We'll be going to Kakamega for the nationals, and we have our supportive team. We have the cheers, we have the band, we have the St. John members. We are going there with 3 buses because we believe in our team. Mama ni aje watu wangu? Yes.
So bandi itaenda tu Kakamega kwa ajili ya kucheer wachezaji wetu. Kumbe siku ile waliwapatia positive vibes, na tuna hakika hiyo bandi ilipata morale ya kujishindia hiyo siku kikombe ya national.
Tumecheza mipira ya kusisimua katika hii region na tumeibuka washindi, na naweza sema imekuwa ni bidii na imekuwa ni determination kupiga timu kama Nyakach katika preliminary match na pia kupiga katika finali si kitu ya rahisi. Tulicheza ingawa walitushinda katika preliminaries bao moja, tulirudi nyuma tuka strategize, tukajipanga vilivyo na saizi tukawapata tena kwa finali tukawachapa na tunaona tumejiandaa vizuri. Tunakuja Kakamega, nataka kuambia haitakuwa rahisi kwa yeyote ambaye atakuja mbele yetu. Sisi tunakuja na tunakuja, mjue njia ni moja ya kwenda East Africa, Rwanda, na hatutahurumia mtu.
Fans wako hapa nyuma yangu, wale ambao ni supporters imara kabisa, wamesupport team kuanzia preliminaries mpaka sasa hivi, na wamesema ya kwamba wanakuja kwa buses kama 10 hivi, na tumejua ya kwamba principal wetu wa Lwak, Madam Shiramba, atatusaidia kwa kutupa hizo buses tuende tucheer team ili team win. Raundi hii ni Lwak Girls, hakuna timu ingine tena.
I want to thank the team of teachers, the coaches who have worked very closely with the girls and have been very passionate about this particular game. Rising up early with the girls, staying up late just to make sure they strengthen their skills and also build up their strength to face their opponents. Everybody is looking forward to going to Kakamega to watch the Queens, the Red Saints, fight it on that arena, the Bukhungu Stadium. And they have already sent messages to me, "Madam, make sure we go." The fans, even our strong supporters like the Boda Bodas are so proud of the girls. You know, they normally only carry them to school when we are opening or closing. But this time they were able to come in their big numbers to support them, the community at large, the church, the clergy. Even today we are in for Mass. This is a Thanksgiving Mass to tell God thank you.